Lolo. Na pale ninapokuambia sijaingiza chochote.
Kosa tunafanyaje mfano?
Sijui ninafanyaje na ukizingatia sasa hivi mwanangu mida ishaenda afu mida mibovu kishenzi hapa. Jua inawaka.
Jua linawaka, linawaka kweli, alafu linawaka mpaka mfukoni.
Kwa hiyo tunafanyaje? Yaani tunafanyaje yani?
Hata sielewi sio tunafanyaje rafiki yangu. Yaani sielewi kabisa. Yaani mazingira imekuwa ni kama session.
Sielewi hapo hapa na harufu. Sasa
Ah, sawa. Unajua bro? Sasa katika mashauri yetu ya kichwa, nadhani wewe mwenyewe unaweza kutusaidia. Tusaidia buku hapa.
Kiukweli washikaji zangu mimi sina kitu nilipo. Hapo wenyewe nimetoka kwenye harakati zangu nimezunguka wewe hapa nilipo sina hata mia. Ningekuwa nao washikaji zangu ningewatoa.
Wewe oya. Oya, huyu anaita session eh.
Oya. Wewe unamuelewa?
Simuelewi kabisa yani.
Wewe unamuelewa huyo?
Simuelewi.
Wana tuigizia unajua huyu. Wao ndo wanajifanya kina Shurukani unajua hawa.
Yaani bro umependeza, yani umevaa shati yani la kutokea kama unaenda kufunga ndoa. Hizo session ndio hatutaki sisi. Wewe umependeza vizuri. Hebu tugee hiyo buku basi. Yaani tuokoe nzi wasijae hapa.
Afu hizo pigo za kishamba ujue. Wewe jiangalie wewe na sisi sawa.
Umependeza vizuri, eh?
Wewe umependeza sasa hujapendeza.
Au unatuambia hata buku una. Sikiliza. Bwana na mali hapa mali. Anayo mali. Oh, hii mali mwanangu. Wewe unachekaje? Eh?
Ngoja ngoja.
Eh?
Hamna mambo, hamna mambo.
Oya.
Sio nini? Hebu milioni yangu naomba nipeni milioni yangu.
Tulia mwanangu, mwanangu.
Nipeni milioni yangu washikaji.
Waoni wapi huyu? Huyu haoni wapi?
Oya, mwanangu hebu sisi ndio zifanya sivyo.
Sio zote tunazozifanya huyu.
Ah ah.
Milioni yangu bwana.
Nini?
Oya, huyu mwana haoni bwana, hebu tulia bwana wewe.
Achana naye, wewe achana naye.
Oya mwanangu, hiyo session.
Wewe achana.
Hiyo session ambazo zifanya sivyo.
Sio sesheni bwana afu.
Mimi sifanya session kama hizo. Tunaliwa kila tualiwi.
Hizo roho za kimaskini hizo
Milioni
Oya mwanangu, oya
roho.
yangu.
mwanangu, hebu tulia. Tulia oya
Ah, sio tulia.
Milioni yangu.
mwanangu, tutakuwezengua mwanangu, tulia.
Wewe unanikataa, unanikataa.
Eh, mimi nakukataa.
Unanikataa au sio?
Tunafanya session hizo session hizi mwanangu. Hii session sio.
Sasa wewe unakuwa na roho gani? Umezaliwa naye huyu, wewe umezaliwa naye huyu.
Sio session hizi. Oya. Oya, samahani. Ndio tumekosea mwanangu. Samahani bana, tumekosea, changu tuingia tumekosea. Kwa hiyo hapa mwanangu unaweza kujikataa. Oya, sikiliza wewe, mwache, mwache.
Unasema nini? Oya.
Tulia. Wewe vipi wewe?
Eleni.
Mjinga bwana. Oya kama vipi jikatae.
Najikataa.
Jikatae.
Huyu mwana gani? Huo snitch, huo snitch.
Wewe ujinga wewe, wewe usileta session kama hizo.
Huo snitch babu huo.
Wewe mbona mtu mimi haoni? Hata kama tuna njaa njaa gani hizo babu?
Wewe unakuwa na huruma umezaliwa nayo.
Chaka tunaingia leo sio. Session gani unazoleta? Kidogo vipi? Wakati ndio anaifuatilia.
Gani?
Sasa tena kushakucha afu sasa tunaelekea jioni. Kwa hiyo kazi kwa nakuangalia kwa tutaonana basi.
Sema nini? Sio swala. Ndio basi buku langu.
Wewe leo unachekesha sana ujue. Sasa buku sishamalizana jana mdogo wangu. Mbona transition za nini mdogo wangu wewe?
Tulimalizana jana muda gani sasa?
Wewe usilituma ile mazingira.
Mazingira gani kwenye hujaniletea buku.
Mbona kosa nikakuletea chenji yako?
Kiazo bwana, mimi sichekeshi bwana.
Mimi sina buku.
Una buku kivipi sasa? Una buku kivipi?
Sina sasa hela, sina hata shilingi 10 hapa.
Nipe hela yangu. Sichekeshi yani, sichekeshi.
Sasa mdogo wangu ndio unafikia mpaka tu unataka unikaba mwanangu.
Sichekeshi, nipo serious. Sichekeshi mwanangu, siigizi. Nataka changu, nataka changu.
Hebu tulia. Ngoja hapo sasa tunapogombana sisi wenyewe kwa wenyewe sisi hairuhusiwi hiyo mwanangu.
Sipanda hamna kwenye hela. Oh, mimi nitolea jasho. Oh, mimi nitakujazia watu huku kote, nitakujazia nzi huku kote huku.
Mwenzangu mdogo wangu.
Oh, nipe hela yangu babu.
Oya, oya dogo, dogo, dogo sikiliza nikwambie dogo.
Nipe hela yangu babu. Sio nini, sio nini, nipe hela yangu.
Tulia kwanza, tulia.
Sio nakujazia nzi.
Unanijeza sasa nzi mwanangu. Hebu tulia kwanza.
Oh, mimi sichekeshi mwanangu.
Kisa buku haya ngoja ngoja.
Kisa buku nini? Buku sio hela.
Tulia mwanangu. Sema nini?
Lete hela. Lete hela kwanza.
Sema nini mwanangu?
Sio sema nini, lete hela.
Sema nini? Basi ngoja.
Oh, babu.
Basi poa mwanangu nakupa mwanangu.
Sema hizo.
Nakualifu.
Usinitishe maisha.
Oya, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, tulia kwanza.
Usinitishe maisha.
Basi. Mimi sifanyi kazi na wewe. Wewe ujinga.
Hamna, sio mimi mfanyikazi.
Mimi nakwambia sifanyi kazi na wewe.
Hamna wewe.
Wewe buku mpaka uone nani hapo mwanangu.
Buku nini?
Asante sana.
Kuna nini? Kwa nini? Samehe. Mwanetu karibu.
Asante sana.
Karibu sana blaza. Hapa ndo kijiweni kwetu kama unavyoona. Mchanga ndo kama ulileta muda mrefu sana.
Sasa bro.
Kwa hiyo hivi karibuni nafikiri.
Brother. Tangu siku roho yangu mimi mwenyewe inaniuma sana. Unaelewa? Je, unaweza kunipa story fupi ambayo ya maisha yako uliyopitia na kama najua hali yenyewe ilivyo?
Ni kweli. Sema ilikuwa hivi. Mimi kiukweli nilikuwa na kazi nzuri tu. Nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa mtangazaji wa redio. Lakini kama unavyojua kwenye kazi zetu huwaga kuna changamoto za hapa na pale. Ilitokea wizi pale wa hela. Ikasadikika na mimi kwenye ile kundi nimo. Kwa hiyo wakaamua kusimamisha kazi baadhi ya watu mpaka uchunguzi utakapobainika. Lakini mimi nilikuwa na magari. Nilikuwa na magari ya kampuni, nikawa na gari yangu binafsi ninunua kwa pesa yangu na nyumba nzuri, lakini vyote ninavyokuambia nilitaifishwa mpaka uchunguzi utakapobainika. Asante. Na kingine nina mke mtoto mmoja.
Pole sana.
Lakini mke wangu yeye ni mwalimu. Kama unavyojua siwezi kutegemea kitu kimoja. Kwa hiyo mimi kama mwanamume najiona nijibidishe angalau niweke heshima nyumbani. Kwa hiyo naamua kupambana kwenye harakati za pale na pale nitafute riziki. Kwa hiyo ndio hali halisi iliyonikuta na hiyo ndio historia yangu kiufupi. Ninapambana ili maisha yaendelee.
Sasa pole sana.
Pole sana. Sasa nadhani hakuna kitu ambacho kichwani. Nilikuwa namsubiri bosi, kuna matofali anataka yamaliza. Kuna kwa mtu anataka kujenga hapa. Kwa hiyo hakuna kitu kichwani. Kwa hiyo sisi tukupa taarifa basi. Kesho uje hapa tupate hata riziki.
Hata riziki yetu ndio maisha yetu.
Ya, hakuna shida, hata mimi nimeacha familia yangu nimetoka asubuhi kwa harakati za kutafuta mishemishe za kula hapa na pale. Nilikuwa naomba niwaache mara moja. Niwaache, lakini nilikuwa naomba chochote kitakachotokea nami mnishtue kwa sababu namba zangu mnazo.
Ndio. Haina shida baba, leo imeisha.
Nafanya kazi.
Hiyo imeisha hiyo.
Basi nashukuru sana. Acha niende.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa maisha mbona